Karibu sana wale wafuatiliaji wa Vigongo Vikali. E bana, katika hii movie bwana, tunaona kuna washikaji wawili, kuna huyu anaitwa Chris na Inej ambao pia wanajikuta wakiwa kwenye bifu zito sana baada ya kutokea kumpenda msichana mmoja ambaye anaitwa Kaira. Karibu sana sana sana. Mimi kwenye hii movie nimependa kitu kimoja tu. Chris ambavyo anahangaika sana kumpata Kaira, lakini pia Ine ambavyo anahangaika sana kumpata Kaira, na wote wanampenda. Nani ataondoka na mtoto mzuri? Nani atakuwa na himaya mtoto mzuri ataiteka? Mimi na wewe hatujui. Ungana na mimi hapa ndani tuweze kuenjoy nini kinaendelea. Mwanzo mwa movie hii tunaona wanafunzi wapo darasani. Lecturer anawafundisha, anawapiga mkwara kuwa hahitaji kuwaona wanafeli kwenye testi za semester hiyo, kisha anatoka darasani na kuondoka. Tunaona mwalimu anapotoka pia kuna mwanafunzi mmoja anaitwa Chris anatoka haraka sana darasani, huku mwanafunzi mwingine anaitwa Ine ndio anaingia darasani pia. Wanamtania na kucheka jinsi ambavyo pia anachelewa vipindi kila mara. Jamaa anaonekana pia kutojali wala nini, kakosa vipindi darasani. Tunaona Chris anampokea msichana anaitwa Keira na kumfikisha kwenye hosteli za wasichana hapo chuoni kwao. Kaira ni mwanafunzi anayehamia hapo chuoni toka kwenye chuo kingine. Chris bana na Kaira ni marafiki, wamefahamiana tangu wakiwa wadogo sana. Tunaona asubuhi kesho yake Ine anarudi kwenye geto lake, pia anamkuta baba yake yupo anamsubiri. Anashangaa sana kumwona baba yake yupo humo ndani na anamsubiri pia. Baba yake anamuuliza, ulikuwa wapi usiku wote? Yaani umepita maana hukuwepo hapa toka jana. Ine ana badala ya kujibu swali la baba yake, anamuuliza kwa nini yuko hapo ndani humo kwa dharau sana. Baba yake anamuonya na kumwambia awe na adabu sana, yeye ndiye anamlipia geto hilo hapo. Sasa Ine anajibu kwa dharau sana zaidi, anamwambia pia usijali tena, sitaki unisapoti kuanzia sasa hivi. Unayo familia yako nyingine tena, unahitaji hiyo support yako. Mama yangu atanilipia kila kitu, ananitosha kabisa. Baba yake anamtazama Ine, anasikitika sana, anamwambia kuwa yeye ndiye baba yake na anampenda sana. Kisha anamwambia Ine kuwa kaona matokeo yake ya mtihani huko chuoni, anamwambia kuwa hayamfurahishi. Ine bana anakasirika sana kwa sababu baba yake kapewa matokeo hayo moja kwa moja na lecture kabla hata Ine mwenyewe hajayapata. Baba yake anamwambia Ine kuwa haijalishi kwamba Ine anamuonaje, yeye ndiye atabaki kuwa baba yake. Ine anamjibu kuwa sasa hivi uko tofauti sana na baba yangu aliyekuwa namjua mimi. Sasa umekuwa ni mtu mwingine kabisa. Mzee anajiondokea pale. Haya, tunaonesha Chris anajiandaa kumtoa out Kaira, yuko anajipulizia perfume, anajitazama pale, anamwambia roommate wake anaitwa Obi kuwa anamsubiria na alikuwa anasubiri pia kwa muda mrefu sana kupata chance ya kumtoa out Kaira. Chris anaenda kumfuata Kaira ambaye yuko vingwetani, ila kabla hajamfikia Kaira anapokea simu inampa habari mbaya sana. Mdhamini wake anayemlipia ada kuhamia hapo chuoni amefariki sana. Kaira bana anakuwa kajoa na huzuni sana, anamwambia Chris kwamba kilichotokea basi ile outing ambayo Chris alipanga inakuwa imeishia hapo. Chris anabaki tu kumwambia Kaira kuwa kila kitu kitakuwa sawa, Mungu atamsimamia. Tunaona Ine kaalika marafiki zake Natalia na James getoni kwake pia katika stories za hapa na pale. Rafiki zake wanaona kwamba box la perfume pale inaitwa Pink Rose ambalo Ine kanunua. James anamshangaa sana Ine kuwa kanunua tena perfume hiyo. Anamwambia sijuzi tu umenunua perfume hiyo kama hiyo, kila mara unanunua perfume hiyo kabla hata haijamalizika unakuwa nayo tena nyingine. Natalia bana anaonekana para kuipenda harufu yake, basi James anaichomoa kwenye box ile perfume kama unavyoona hapo na kumpa Natalia. Mara wanaanza pia kuzungumzia kuhusiana na party wanafunzi itayofanyika, wote wanaona kwamba hiyo party lazima waende kwenye hiyo party. Baadaye tunaona Kaila ana huzuni sana, yuko hostel pale anawaza juu ya mdhamini wake kafariki. Natalia yule rafiki wa James Ine na roommate wa Kaila wanaikuta kwamba wamemkuta Kaila pale katika hiyo hali, wanamfariji basi wanaamua kumpa ile box sasa ile ya perfume Ine ambayo alipewa na James. Sasa tunaona siku nyingine Kaira yuko kantini anakula, Chris anamfuata, anafika hapo na kumshangaa sana Kaira anakula wali mkavu sana. Kaira anasema kwamba anabana matumizi kwa sababu sasa hivi mambo yake yamebadilika, ana mdhamini na gharama zake za chuoni zote anasimamia yeye. Chris bana anamwambia hapana, hauwezi kula hivyo. Anamwambia Kaila kuwa anaenda kumnunulia chakula kizuri sana. Chris anasimama na kuondoka hapo. Mara kundi la wanafunzi linafika hapo kantini, ni wanafunzi fulani hivi masista du wanaongelea kuhusiana na kwenda shopping na kufanya manunuzi. Kaira bana anaona awauzie wadada wao perfume ile aliyopewa na Natalia. Anawafuata na kutoa maneno fale na kuambia kuwa anaiuza kwa bei nafuu sana ambayo ni naira 10,000 tu. Wale wasichana wanaanza kumshushia pale bei, wanamwambia bei ya mwisho anayoweza kumpa ni naira 4,000 tu. Kaira bana anaonekana bana kukubali bei hiyo. Mara inasikika sauti ya Ine ikisema kwamba huo ni ujinga sana kuuza perfume ya naira 150,000 pia naira 4,000. Kaira anastuka sana na kusikia hiyo bei, basi anaona kwamba anamgeukia Ine na ile anaendelea tu kumwambia Kaira perfume ya Pink Rose ni gari sana, hata fake aina hiyo si chini ya naira 50,000 tu. Wale wadada waliotaka kuinunua ile perfume wanamwambia kwamba Kaira kuwa na wenyewe pia walikuwa kama wanamshangaa sana, wanauliza hiyo perfume ya gari kama hiyo na ile 4,000, wanamuuliza kama kaiba au inakuwaje. Baadaye tunaona Kaira yuko hostel, mara mlango unagongwa pia, anaenda kufungua na anamuona Ine. Wote wanashangaana sana pale. Kaira anamuuliza Ine kafuata nini hapo? Ine anasema kwamba kamfuata Natalia. Ine bana anagundua kuwa kwa ile perfume ya pink ya Rose ambayo pia Kaira alikuwa anaiuza ndio ile ile ambayo pia Natalia alichukua kwake. Ine anakuwa kama kakasirika sana, anamwambia Natalia kuwa rafiki yake alikuwa anataka kuiuza perfume ambayo yeye alimnunulia na alinunua kwa 150,000 kwa bei ya naira 4,000 tu. Bana Natalia alishangaa sana na kumwambia Kaira, kwa nini ulitaka kuiuza perfume nimekupa wewe kama zawadi? Ine anaamua kuondoka zake pale. Natalia naye anabaki kakwazika sana kwa sababu Ine kamkasirisha pia. Kaira alitaka kuiuza zawadi aliyompa. Kesho yake Chris anamwambia Kaira juu ya party ya wanafunzi, anamwambia kuwa inabidi tu aende kwenye party hiyo hapo. Anamtajia Kaira viingilio vya party hiyo. Kaira anasema kwamba hapana, hawezi kwenda. Anamwambia Chris kuwa wasiende kwenye hiyo party maana pia watakuwa wamepoteza pesa bure tu. Kwa mara nyingine tena tunaona pia babake Ine kaenda tena pale getoni kwa Ine. Safari hii mzee anamwambia Ine kuwa weekend ijayo wanafunga ndoa, kwa hiyo anatamani sana Ine akapime nguo maana anataka Ine awe best man wake. Ine bana anakasirika sana vibaya, anamwambia babake, yani umemwacha mama yangu kwa ajili ya huyo sekretari wako, alafu pia unataka mimi nikawe best man wake kwenye hiyo harusi yako, na huyo sekretari mimi atanionaje? Ine bana anamwambia baba yake kuwa hiyo harusi hata kuwepo kabisa. Ine anaenda kwa James anamwambia kwa hasira sana kuwa babake weekend ijayo anaoa. Asema mzee huo kaamua kabisa kuanzia familia nyingine tena. James anamwambia kwamba Ine kuwa anajua maana mzazi wake amepewa mwaliko na baba yake kwenda kwenye harusi. Baadaye mamake Ine anampigia simu na anamwambia kuwa kasikia babake anaoa weekend inayokuja. Ine anasema ndiyo, ila yeye haendi kwenye harusi hiyo. Mamake anamsisitiza Ine kuwa asimchukie babake kwamba pamoja na mambo anayofanya, ila bado atabaki kuwa babake tu. Tunaona Natalia bado kamnunia Kaira kwa sababu ya kutaka kuuza perfume ambayo yeye pia alimpa kama zawadi. Kaira bana anamwambia Natalia, samahani bana, naomba unisamee, siwezi kurudia tena. Natalia anamsamehe. Kesho yake Chris anamwomba tena Kaira waende kwenye party ya wanafunzi, anamwambia pia atamlipia kiingilio. Kaira anasema hapana, wasiende kwenye party hiyo hapo. Jioni Kaira akiwa yuko hostel, Natalia anamwambia kuwa rafiki yake kampa ofa ya kuwalipia VIP, yani unajua zile pale kwenda kwenye party, na anamuomba Kaira akubali ili waende kwenye hiyo party, maana rafiki yake wote ni wa kiume tu, hivyo atakuwa vyema sana Kaira wakajumuika kwenye ile party na wao ni wasichana wawili. Basi Kaira anataka kugoma, Natalia anamwambia yani, nilizani tumekuwa marafiki sana imara, yani ulitaka kuuza perfume yangu niliyokupa zawadi, sasa hivi utake ofa yangu. Sasa kusikia hivyo Kaira anasema kwamba okay, nitaenda kwenye party hiyo. Natalia bana kafurahi kweli kweli. Kesho yake wakiwa kwenye hostel pale wakina Chris wanasoma, Kaira bana anamwambia Chris kuwa kesho yake hataweza kuwepo darasani jioni kusoma naye kwa maana anaenda kwenye ile party ya wanafunzi. Anamwambia kuwa kwamba Natalia na rafiki zake wamemnunulia tiketi ya VVIP. Yani Chris anauliza kwa nini kakubali wakati yeye pia alimgomea. Kaira bana anasema kwa sababu anaona Natalia atajisikia vibaya tu akimgomea kwenda kwenye hiyo party, kwa sababu zawadi ya kwanza ya perfume alitaka kuiuza, Natalia akamununia sana sana. Okay, wakaelewana pale, Natalia akaamua kumlipia tiketi, anaona kama akigoma Natalia atamfokea kweli kweli. Kaira anapoondoka, roommate wa Chris Obi anamwambia Chris kuwa kama anampenda Kaira basi amwambie ukweli afunguke. Chris anakiri kuwa kwa kweli anampenda sana Kaira, ila na nafsi yake pia ina sita sana kumwambia ukweli. Obi anamwambia kwamba Chris aache uboya. Akachukua simu yake Chris na kumtafuta kwenye namba ya Kaira akitaka ampigie Kaira hapo hapo ili Chris aseme ukweli moyo wake kwa Kaira. Chris bana Anamzuia Obi na kupiga namba ya Kaira akupiga pale. Kesho yake kwenye vigweta pale, Chris anamwomba Kaira mara nyingine tena asiende kwenye party. Anamwambia kuwa hata kama Natalia akamlipia hiyo tiketi asiyo sababu ya yeye Kaira kupeperushwa tu. Na Natalia kafanya kile, kafanya hiki, anakubali tu. Sasa Kaila anamjibu Chris kuwa hatoenda kwenye hiyo party. Basi hayo ndio yanakuwa makubaliano ya kuwa Kaila hawezi kwenda kwenye hiyo party. Kesho yake Kaira ajifanya kwamba anaumwa tumbo, anamwambia Natalia kuwa anajisikia vibaya sana, nadhani kuwa kama hataweza kwenda kwenye hiyo party. Natalia anakuwa kama yuko disappointed sana, anamwambia Kaila kuwa hawezi kuuza tiketi anayomnunulia kwa mtu mwingine tena, kwa sababu party hiyo pana wana policy fulani hivi kutohusu tiketi moja kuuzwa mara mbili sana. Kaila anafikiria pale, basi anaamua aende tu. Ine na James wanamfuata Natalia kwa gari, mara pia wanashangaa sana kumuona Kaira anawakimbilia pia, anamwambia kuwa kaamua kuwa anaenda nao kwenye party. Natalia bana anafurahi sana. Wakati wao wanaenda kwenye party, Chris yupo darasani anasoma, anatarajia kuwa na Kaila anakuja pia darasani hapo wasome wote. Sasa kwenye party hiyo Kaila anatoka kwenye ukumbi na kwenda kusimama kwenye balcony fulani. Mara baada ya muda Ine anatoka kwenye balcony pale pia, mara wanajikuta wakitazamana juu mpaka chini, kila mmoja anamwona mwenzake mshamba tu. Ine bana anamuuliza Kaira, hivi kwa nini unipendi? Kaila bana anajibu, kwani kuna ulazima wa kupendwa wewe? Ine anamwambia Kaila kuwa au ni kwa sababu tu ile perfume yako iliyotoka niliyoitaka kuiuza, ukaona na nikakumbua pale mbele za watu kuwa hata bei ya perfume ile haukuwa ukiijua tu. Kaila bana anamtazama Ine na anamwambia kuwa unajua kwamba unaongea na sana, alafu mtoto wa kiume ukiwa unaongea sana huwa haivutii na haiwi sawa. Ine bana anacheka sana na kumjibu Kaila kwamba sitaki nivutiwe tu, mimi ni bora tu niwe single kuliko nivutiwe kwa mtu kama wewe. Kaila bana anamtazama Ine, anaamua kurudi ndani kwenye party. Ine bana anabaki akicheka sana. Kule darasani Chris anamsubiria sana Kaila, anaona atokei, anaamua kumpigia Kaila simu, apokei simu, basi anaamua kwenda hosteli kwao. Anakuta hakuna mtu sana na wote wameenda kwenye party. Basi anakaa getini pale kumsubiria Kaira, anapigwa na usingizi hapo hapo getini. Sasa tunaona baada ya party Ine bana wanachukua marafiki zake pamoja na Kaira hadi getoni kwake. Kaira bana anauliza Natalia kama wanarudi hostel usiku huo. Natalia bana anamwambia kwamba Kaira kuwa muda umeenda sana, watalala hapo hapo kwa Ine. James bana anaenda zake kulala kwake kwenye chumba kingine. Natalia anamfuata Kaira na yeye pia anasema kwamba atalala hapo hapo sebleni. Kesho yake asubuhi Kaira bana anaamka na kustuka kuwa yuko chumbani kwa Ine na Ine pia kalala pembeni yake na anajiona nguo zake kabadilishwa. Kaira bana anamwamsha Ine na kumuuliza kafanya nini hadi yuko kitandani kwake na nguo kabadilishwa. Ine bana anamwambia Kaira aache kuwaza ujinga bana. Anamwambia kuwa aliyemleta chumbani hapo kwake ni Natalia, baada ya kuona kwamba pale sebleni kuna mbu sana na baridi, ndiye aliyembadilisha nguo. Ine bana anarudi zake kulala. Kesho yake asubuhi James bana na mrudisha Natalia na Kaira hosteli, anamkuta Chris getini, jamaa alilala hapo hapo. Chris bana anamuuliza Kaira kalala wapi jana. Kaira anasema kwamba kuwa alikuwa kwa Ine kwa sababu walitoka kwenye party usiku sana, walikuwa wamechoka sana hapo, kaamua alale. Chris bana anamjia juu sana Kaira, kwa nini kaenda kwenye party wakati alimwambia kwamba hataenda? Anasema kwamba alimwambia kuwa hawaamini hao wakina Natalia hata kidogo. Anamwambia kwamba Kaira aache mazoea nao. Tunaona Ine anaongea na simu na mama yake. Mama yake bana analia sana kwenye simu, anaonekana usiku huo uliopita baba yake Ine ndio alikuwa pia kamuoa kweli sekretari wake. Ine bana anamwambia mama yake anyamaze, mama mzee na kashapinda na hawezi kufanya kitu pia, kashaamua kuwa na familia nyingine tena. Mara Chris anafika hapo na kumwambia Ine akae mbali na demu wake, yani anamaanisha Kaira. Anamwambia pia watoto wa kishua mnajikuta kama wauni sana, kazi kuzunguka tu chuoni, hamfanyi la maana zaidi ya kwenda kwenye party tu na kudanganya mademu za watu, mbali na Kaila. Kaniambia jana mlikuwa kwako. Ine bana anashangaa sana, jamaa anakuwa mgomvi sana pale. Ine anamuonya Chris kuwa hawajuani, asimrudie tena kuja kumwakia pale kama alivyofanya. Wakisha fanya hivyo tena watafikishana pabaya. Baadaye Chris kuondoka pale, Ine anaenda kwa Kaila, anamwambia kwa hasira sana, mwambie jamaa yako akae mbali na mimi. Kaila na Natalia bana hawaelewi, anamuuliza kulikoni. Ine anamwambia Kaila, boyfriend wako Chris amekuja kwangu na kuniwakia akioji kwao, kwa nini jana mmelala kwangu? Sitaki hata matatizo na mtu mimi. Kaila anashangaa sana, anasema kwani kila mtu anamuita yeye ni boyfriend wangu?
Hatuna mahusiano na rafiki, ni rafiki tu. Kaira bana anaenda kwa Chris anamuuliza kwa nini umeenda kugombana na Ine. Kaira bana analalamika pale, anasema kwamba kuwa jana yeye pia na Talia walilala kwa Ine kwa sababu tu muda ulikuwa umeenda sana kwanza kurudi hostel. Chris bana ananywea sana, anamwambia kwamba Kaila kuwa ataenda kumuomba msamaha Ine, ila anamuomba Kaila pia arudi, kuwa hataenda tena na hatazoea tena mazoea na Ine. Tunaona Ine anaongea na mamake kwenye simu, mamake anamwambia kuwa kaona matokeo yake ya testi ya darasani, anamwambia kuwa inabidi tu afanye vizuri ili afaulu, aweze kugraduate, yani aweze kufaulu na matokeo mazuri sana. Anamshauri atafute mtu amfundishe vizuri au mwanafunzi anayefanya vizuri awe na masomo naye. Kesho yake ukiwa darasani, majibu ya testi fulani hivi anatoka pale, Kaira anakuwa amefaulu kuliko wote pale. Mwalimu anamsifia sana na anamwambia kwa mwendo huu hapo ufaulu mzuri sana na testi hiyo. Baadaye mwalimu anatoka, ili anaenda anapokaa Kaira na kuanza kumwambia kwamba hongera sana kwa kufaulu, na anaomba awe anamfundisha. Kumbuka kwamba Kaira amepatana na Chris kuwa asijenge mazoea na Ine na aina yoyote. Basi Kaira pia anamjibu Ine kuwa hataki kumfundisha wala nini, hataki darasa zima. Wanaona kwamba Kaira anamkatalia jamaa, baadhi ya wanafunzi wanacheka. Ine anamnyonge sana, anarudi zake kwenye kiti chake. Mara Chris bana anaingia darasani na kwa kuchelewa sana kipindi, basi Kaira anamsimamia pale kuwa Ine kamfuata, eti anamfuata awe anamfundisha, ila akamkataa. Chris bana anacheka sana, anaona Ine kwamba anatafuta upenyo tu ili kumzoea Kaila, hivyo anaona Kaila bana kamkosesha jamaa nini na nini, maisha yanaendelea. Basi Kaila na Chris bana wanakuwa wanaongea pale huku akicheka sana. Ine anawatazama, mara Chris anainuka kwenda kwa kumtania Ine, anarudi kwa Kaila, anamsisitiza pia, anaomba kwamba awe anamfundisha, anamwambia kuwa atamlipa naira 100,000 tu. Kaila bana anasema hapana, hataki hela yake. Ine bana anasema basi nitakulipa naira 500,000. Kaila bana anasema sitaki bro, baki na hiyo hela yako, kwanza mimi lazima nikufundishe mimi. Baadaye Ine anangojea Kaila kwenye geti ile amuombe tena kuwa amfundishe, ila Kaila anapoona kwamba Ine anapuuzia, anapita kama oni vile. Jioni muda plepo bana, Ine anabeba pia zawadi kabisa, anaenda ambapo pia Kaila anasoma, anaomba tena awe anamfundisha. Kaila anagoma na anabeba madaftari yake na kutoka darasani kabisa. Siku nyingine tena Ine yuko na James na Talia wanapiga story, mara anamuona Kaila akikatiza pale, basi anamwacha na kwenda kuongea naye. Kaila bana anamuomba kuwa amfundishe wewe, anafaulu mtihani yake. Kaila bana anakuwa kama anagoma sana, basi Natalia na James wanakuwa kwamba wanacheka, ili anaporudi tu anamuuliza tangu lini Ine anataka pia kusoma kiasi hicho, toka lini Ine pia akajishusha kiasi hicho. Ine bana anamwambia kuwa anahitaji asome afaulu kwa ajili ya mama yake, akifeli tu atamwangusha sana mama yake. Usiku wakiwa wako hostel room, Natalia anamwomba Kaila pia amfundishe. Ine anamwambia kwamba Ine ni mtu poa sana, naomba umfundishe. Basi kesho yake Kaila anaenda kwa Ine, anamwambia kuwa akakubali amfundishe Ine. Anafurahi sana, anamwambia kuwa atamlipa Kaila. Anachukua pale namba ya Ine ili atoe namba yake, maana Chris muda wote kasimama anawatazama tu akisubiria Kaila aondoke. Wakiwa wanakula pale, Chris anamwambia Kaila kuwa bado hamuamini Ine kabisa sana. Anamwambia Kaila kama vipi yeye awe anajoin huo muda anaokuwa wanasoma. Kaila anasema haitakuwa idea nzuri sana, maana Ine atakuwa comfortable sana na uwepo Chris bana, maana ashawahi kugombana kisa yeye. Sasa tunaona sasa hivi Kaila anamfundisha Ine, ila jamaa ni mzito sana kuelewa. Kaila anamwambia kwamba Ine kuwa atulize akili yake, kama kuna jambo pia linamsumbua kichwani linalofanya ashindwe kueleka vitu kichwani, basi ajitahidi sana kuzungumza ili jambo hilo litoke na kufanya vichwa viwe vyepesi sana, pokea mambo mapya kabisa ambayo anamfundisha. Tunaona wanaendelea kusoma pale hostel darasa Vingweta, muda wa plepo wanasoma tu. Siku moja baada ya kusoma, Ine bana anampeleka Kaila mgawani na kumnunulia pia tambi Kayala pale wanafurahi sana. Anasema kwamba chakula cha hapo ni kizuri sana. Anamwambia Kaila kuwa basi atakuwa pia akimnunuliaga chakula hapo, maana mara nyingi sana huwa anaagiza chakula chake hapo. Kaila bana anasema kwamba no, hapana, asifanye hivyo. Ine bana anamwambia Kaila, kwa nini kile nikitaka kukufanyia jambo unaniambia kwamba hapana, wakati ushakuwa rafiki yangu. Kaila bana anakuwa anacheka sana, anasema kwamba tumekuwa marafiki tulini, huku wanatazama jinsi Ine anavyomwangalia. Inaonekana kwamba Kaila kavutiwa sana jinsi na jamaa anamtreat sana ki gentleman. Tunaona hapo jamaa anamtreat sana ki gentleman. Oya, tunajifunza kitu. Basi Ine bana anamwambia Kaila, asante sana kwa kunifanya pia maisha yangu kuwa bora sana. Nakumbuka nilivyoambia kuwa kichwani kwangu kuna jambo Linanifanya niwe mzito sana kushika mambo mapya. Basi ni kweli sasa hivi najiumiza sana na mambo hayo. Je, una uwezo wangu? Naona kama kichwa changu pia kipo chepesi sana, naweza kuelewa vitu vya darasani vizuri zaidi. Yaani huyo Ine anakuwa kama haelewi darasani kwa sababu kichwani mwake anakuwa kajaza mawazo na kumchukia babake sana kwa kumtelekeza familia yake na kuoa mama mpya. Ila sasa hivi hajisumbui tena na mawazo hayo, maana yapo nje ya uwezo wake. Kichwani kwake kimekuwa chepesi sana na anaelewa akifundishwa na mwanadada. Sasa Kaila, tunaona Kaila anaenda kwa Klisi, kambebea chakula toka mgawani, anamkuta pia jamaa anasoma, anamwambia kuwa ametoka mgawani na Ine na kuna chakula pale kitamu sana hivyo amebeba. Klisi kafurahi sana, na Klisi tena maladaka nuna pale. Anamai sana, anamwambia oh, noma kweli sana, una enjoy ana kumfundisha jamaa sasa hivi unamfundisha ila tu pia anakutoa out kabisa. Kaila bana anashangaa sana kumuuliza Chris, kwani una shida gani? Chris anamuona kwamba Kaila amuache asome zake tu, hataki hata hicho chakula alichomletea kwa hasira sana. Chris anasimama zake na kuondoka pale kumwacha Kaila. Baadaye Obi anamwambia Chris amtoe Kaila baada ya kukaa kwa kuwa na uwivu tu, wakati hajawahi kumwambia Kaila mwenyewe kuwa anampenda. Chris bana anasema kwamba atamwambia ila anatafuta tu wakati muafaka atamwambia. Obi anamwambia chelewa chelewa utakuta dem sio wa kwako, shauri yako. Tunamwona Natalia na Kaila pia wanapiga story pale. Natalia anamwambia kwamba Kaila kuwa Ine ni sweet boy sana, ila kuna mambo yanakuwa yanamchanganya sana, ila sasa hivi naona kama yuko sawa sana. Kaila anauliza mambo gani hayo? Natalia anamwambia kuwa Kaila kuwa baba yake Ine amemwacha mama yake Ine, kwa hiyo kamua sekretari wake kwa muda mrefu sana. Ine alikuwa na hasira na babake, kitendo hicho kimemfanya kwamba aonekane kwamba kuwa hayuko kawaida, ila Natalia anaomba kwamba Kaila asimwambie Ine kama kamsimulia jambo hilo hapo. Tunamwona kesho yake pia Kaila anamtembelea Klisi, jamaa anamwambia kuwa anasoma, ana mtihani, anamuomba Kaila pia aondoke. Kaila anaona hiyo yote ni sababu tu ya ukaribu wake na Ine. Basi siku nzima Kaila anampotezea Ine hadi jamaa anamtafuta hosteli kwake, pia anamuuliza mbona kama kutwa nzima umekuwa kama ujibu meseji zake. Kaila anamjibu kuwa kama kuna jambo anataka kumwambia amwambie tu, kipindi anataka kusoma, sio vitu vingine vyepo. Ine bana anamtazama Kaila, anamuuliza unaonaje kama wakitoka out? Kaila bana okay. Kwa nini watoke out ili iweje? Ine bana anamtazama na anamwambia yani Kaila anajikuta wewe ne, anashangaa pale. Basi bana anatoa zawadi pale aliyomletea, anampa ni bangili fulani hivi. Kaila anaifurahia sana na wanahagiana pale. Basi bana urafiki wao kati yao unazidi kuwa mkubwa sana, wakati Klisi anajifanya kuwa yuko busy sana akikausha yani, na anawaza Ine bana muda wote anadondoka chuoni. Akifika pale Kaila anamngojea Ine pembeni ya gari yake ili waondoke pamoja sana. Wanasoma pamoja, mara Ine anasinzia pale, Kaila anamfanyia bana masiara pale, wanafanyana masiara muda wa prepo hadi wanafunzi wenzao pia wanaomba kwamba waache ujinga wao, wanasumbuana sumbuana, wanasoma pamoja, kula pamoja, utaratibu yani wanaanza kuwa kapo fulani hivi. Tunaona Obi anarudi hostel, anamwambia Chris kuwa siku hizi anamuona pia Kaila yuko Bennett sana na Ine chuoni muda wote. Chris anasema kwamba anasoma tu pamoja. Obi anacheka sana na kusema wale wasomi tu pamoja, wale washakuwa kapo, maana si ukaribu ule wa Chris ambao anaufahamu yeye. Noma sana. Tunaona ipo siku nyingine tena Kaila hajisikii vizuri, tumbo lake lile linamuuma sana, anamwambia Ine kuwa hatoweza kusoma Ine jioni ya siku hiyo hapo. Ine bana anamwambia Kaila kama vipi waende getoni kwake wacheki tu movie wapumzike siku hiyo. Yani jamaa pia anamuonesha Kaila kwamba ugentleman fulani. Kaila anapotoka kwa Ine anapita kwa Chris, jamaa anajifanya kama yuko busy sana, kisha kashajaa upepo kwa sababu ya maneno ya Obi kuwa Kaila na Ine ni kapo moja sana, hatari kweli kweli. Bana Kaila anashika tumbo lake na maumivu, anajifanya kama tu yuko busy sana, anamwambia asepe ili asome zake. Kaila bana anaondoka, yani Chris anafeli kabisa kuonyesha ugentleman. Kaila anarudi hostel, tumbo lake linazidi tu kumuuma. Tunamwona gentleman Ine anamfuata hapo hostel, anashuka na kuona kwamba hali ya Kaila, anaomba Ine amchemshie maji amwekee kwenye chupa ili aweke kwenye tumbo lake liache kuuma. Ine anafanya hivyo sana. Natalia anarudi hostel na kukuta Kaila pia kalala kifuani kwa Ine, huku Ine akimwekea chupa ya maji ya moto tumboni ili tumbo lake liache kuuma. Natalia pale anaona kama ala ala au ashakuwa kapo. Basi Ine taratibu anamlaza Kaila bila hata kumwamsha, alafu pia mapema anapewa maelekezo Natalia, na Natalia anasema kwamba atamtazama Kaila anapoamka, ile Ine anaondoka zake. Kaila anapoamka Natalia anamuuliza lini kaanza kudeti na Ine. Kaila anasema kwamba hawadeti ila tu Anakili kuwa Ine ni bonge moja la gentleman. Ine bana anajitokea pointi zake za bule pale, anajitekea kama hivyo. Kesho yake Kaila anaenda kumshukuru Ine kwa msaada wake jana. Ine anaomba kwamba Kaila kuwa baadaye watoke wapate lunch. Kaila bana anasema shega. Tunaona asubuhi Obi anataka kwenda kwa zake bafuni kuwahi kipindi, anamkuta Chris amesimama anajisemesha semesha tu, anaumiza kulikoni. Chris anasema kwamba kuwa sasa hivi kaamua kumwambia Kaila ukweli asubuhi hiyo hiyo. Obi bana anamtazama na kumwambia kwamba hamna, hiyo ndio itakuwa Chris mzuka umempanda pale. Anakimbia kimbia bafuni ili aoge kuwahi kuona kwamba Kaila yuko wapi. Obi bana anastuka sana kwa jamaa sasa hivi ameshachelewa sana. Sasa yeye kuoga anawahi kipindi cha mapema sana, anakuwa kama wanagombana pale bafuni. Asubuhi hiyo hiyo bwana Ine naye kumbe alikuwa na ana plani zake za kumwambia pia Kaila kuwa anampenda sana. Kwa hiyo anamfuata Kaila, anaongea naye kwanza, anamuuliza kama ana boyfriend. Kaila bana anasema hapana, ana hata Chris ni rafiki yake tu. Ine anamwambia Kaila kuwa anampenda sana na anataka awe boyfriend wake. Kaila anamtazama Ine. Kumbe bwana Chris alikuwa yuko nyuma yao pia na anakuwa akisikiliza maneno ya Ine. Basi Chris bana kwa hasira anawafikia, anampiga Ine ngumi moja tu nzito sana ya shavu. Bu! Ine anakuwa kama kaumia sana, anajishika shavu lake. Chris anaanza kupayuka kwamba alijua tu huyo ukutaka nijue tu. Kaila bana anakasirika sana, anamuuliza Chris, kwa nini unampiga Ine? Chris bana anamwambia Kaila kuwa anampenda sana, yeye anataka wawe zaidi ya marafiki kwake, anataka awe boyfriend wake. Ine bana akiwa akaumia, anaamua kuondoka zake. Sasa Kaila anabaki pia kumtazama Chris tu huku akiwa kakosa maneno ya kumwambia, basi anaondoka zake. Chris anabaki pia mwenyewe pale anachanganyikiwa, yani hatimaye kapata nguvu za kumwambia Kaila kuwa anampenda, ila sasa hivi Kaila ndio siku hiyo hiyo kaambiwa na Ine kuwa anapendwa. Chris bana anaona kama kampoteza Kaila. Kesho yake Ine anakuwa yuko darasani siti ya nyuma sana, kafunika kichwa chake pia kalala. Kaila anaingia darasani na anamuona pia, ila hamuamshi, anakaa zake kasiri tu pale mbele. Mara Ine pia anaamka na anaona Kaila anasimama ila amfuate. Mara Chris anaingia darasani na kukaa kiti kile kile pembeni ya Kaila. Kaila bana anaona kwamba sasa hivi kawekwa mtu kata na huku Chris kakaa pembeni nyuma Ine anamfuata yeye, basi anaona kwamba isiwe kesi, anainuka zake na kutoka darasani, anawaacha. Chris anapotoka darasani kamfuata Kaila na kumwacha Ine peke yake. Sasa tunaona bana Kaila yupo hostel, anamuota Ine, anacheka sana usingizini, anamzungumza mwenyewe tu. Natalia anamuona jinsi anavyoota, pia anabaki tu anamtazama, anamuenjoy sana jinsi anavyoota. Mara Kaila anaamka na kumuona kwamba Natalia akimtazama, basi anamgeukia upande mwingine tena na kitanda, na Natalia pia anabaki tu anacheka. Kesho yake Kaila anaenda kwa Chris. Chris bana haamini kuwa Kaila anamtafuta ili alizani kuwa urafiki wao umekufa. Kaila bana anamwambia Chris kuwa hapo club hajawahi kuwa na crush wake, bado anampenda sana ila kama rafiki yake. So bro, kama kaka sio boyfriend. Anamwambia kuwa hataki urafiki wao uvunjike kisa Ine. Anapotoka hapo anaenda kwa Ine. Ine naye haamini kuwa Kaila akaja kuonana na yeye. Kaila bana anamwambia Ine kuwa yuko kwenye maisha yake ila amsaidie kufaulu mtihani wake. Wakianzisha uhusiano itaharibu ratiba yao, hiyo pia itaharibu urafiki wao kati ya Kaila na Chris. Anamwambia kuwa Ine kuwa urafiki wao na Chris ni muhimu sana, hivyo Ine asubiri hadi atakapofaulu mtihani, hadi wivu wa Chris utakapopungua, pengine ndio atakuwa na uhusiano. Ine bana anakubali, basi Kaila anampa mkono Ine ili kumuunga mkono. Ine anaungana na mkono na Kaila, anamwambia kuwa yeye Ine anajua anachokitaka ni kwamba uhusiano wa Kaila yuko tayari kusubiri, ila Kaila ajue kuwa yeye Ine anampenda sana. Anamuomba Kaila wakumbatiane. Kaila bana anamtazama jamaa alafu pia anamkumbatia pia. Tunaona baadaye huko Kaila yuko na Ine wameshikana mkono, wanaongea pia kwa furaha sana. Nyuma yao anatokea Chris na furaha sana kwa kweli, anamwambia oya oya, majibu yametoka, nimetusua nimetusua bana. Kaila bana na Ine wanafurahi sana kumuona jamaa anawakimbilia na anarukia Ine kwa furaha sana kuwa ametusua, anamrukia mgongoni kama wacheza mpira sana anavyomrukia akifunga magori kwa furaha sana kabisa. Anaonekana sasa hivi kweli kama alivyosuggest Kaila kuwa wivu wa Chris umeisha sana na urafiki wao haujavunjika. Chris bana kuwa rafiki wa Ine pia. Ine na Kaila ni kama wanavyo na nafasi ya kuwa na mahusiano wao ya amani kabisa. Kumbe bana akili za Kaila zilikuwa na akili sana sana, wakafanya hayo maamuzi ya kijinga, basi wangeharibu kabisa urafiki wao na masomo yangekuwa hayaendi sawa. Kila jambo lina wakati wake bana. Huu sasa ndio wakati sahihi sana wa Ine na Kaila kuwa na mahusiano, sio Kipindi kile, na huo unakuwa pia ndio mwisho wa hii movie. Noma sana. Kwenye hii movie nimejifunza kitu kimoja bro, ambacho nataka nikuachie. Hichi kitu inawezekana ukajifunza sana. Unapompenda mwanadada yoyote yule pale, mwambie bana, mwambie bana, usicheleweshelewe ukawa unamuonea wivu. Kuna watu washikaji bana ambaye unakuta anampenda mdada fulani, lakini yeye anaogopa kumwambia ukweli, anakuwa tu anamuonea wivu pale, amwambii, anakuwa anaonana naye basi anamkimbia. Hizo zipo unajua. Sasa mimi nakufundisha kitu, unapopenda ngoja ngoja inaumiza matumbo, chelewa chelewa anakuta mwali sio wako. Kwa hiyo ndio ile subiri ndamwambia tu, subiri ndamwambia. Umeona mshikaji amemkosa mtoto na mtoto ameenda kwa Ine, na Ine kweli amemuelewa. Lakini swala nyingine, washikaji zangu, tujifunze sana kuwa ma gentleman. Yaani uwe ni mwanaume fulani hivi ambaye uko gentleman kwa mwanamke ambaye anakupenda. Chili next time, mimi naitwa Tajiwidi, kigongo kitamu sana hichi. Wewe anoma sana.